Uwe na Shishi, ni mafanikio gani ambayo Shishi ameyapata yakichochewa sasa na Bwana Uchebe kwa nyuma?
Mume siku zote huwa anasaidia mafanikio ya mwanamke.
So kila hatua mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote anachokifanya. Sisi ni wanadamu kama sababu tu. Hata mimi Sudi nimefanikiwa kutokana naye mara nyingi sana. Hata Bro pia nimefanikiwa kupitia mara nyingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Na yeye tangu uwe naye vitu gani vyako wewe vimefanikiwa?
So ndoa ni jambo la kheri siku zote, haijalishi kwamba ni nani au ni nani. Jambo la kheri, mitihani ipo, kheri ziko nyingi kushinda hata mitihani.
Sawa sawa. Ndo nasema yani kwenye michakato gani labda yeye amekusupport unaona kabisa bwana, pale na mke wangu alitisha.
Uchebe mtu wa bila mke wangu pale
So yani ndoa inabeba kila kitu. Ndoa inabeba kila kitu. Yaani jambo la kheri. Yaani kheri ziko ndani yake. Kuna watoto, kuna fedha, umeona bana, maendeleo pia, yote hapo humo humo yani. Kwa hiyo ndio mmebeba neema nyingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukupongeze kwanza kwa kuanzisha garage na kufungua pia duka la kuuza spare za magari hivi karibuni.
la spare,
Hivi vyote hivi unavizungumziaje wewe sasa?
So
yaani mafanikio yako yote ya biashara, gereji, kuja kwenye spare.
mi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu, hata mimi natarajia vitu vingi sana mbele. Lakini mwisho wa siku hatuna uwezo navyo, na uwezi ukaona mwenzio ukafanikiwa ukitolea macho ni haramu pia, kwa sababu madhara yake tunaweza kudhulumu watu, usifanye kazi kwa bidii, ukafanya kazi kwa ili kuact maisha ambayo tofauti na mwenzio aliokuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa na malengo muda tu kama nifungue na mimi na ofisi yangu, wateja wangu wakija, hata kama anaweza kunikopa akope jasho langu, asikope jasho la mtu mwingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipanga vile vitu vikakaa sawa, alhamdulillah, mpaka pale ninapofika.
Uchebe,
Biashara ya garage inaendaje? Inaendeleaje?
Biashara namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara zinaenda tena sana sana, uaminifu umekuwa ni mkubwa sana. Nashukuru watu kwa kunisapoti, sababu mambo ya riski hayaangalii nani wala nani.
Sawa sawa. Na Shishi ana mchango gani kwenye biashara zako sasa za garage pamoja na duka la nani la spare?
So sipendi kuvizungumzia sana, lakini kwamba kila mtu ana kheri kwa mwenzie.
kwa hiyo kuna vitu ulimfanyia na kuna vitu alikufanyia.
Yani unajua bana, mwanamke na mume kuna vitu vingi. Unajua watu hamjazaliwa tumbo moja, mmekutana, basi kila mtu ana akili yake na kila mtu ana sikio yake ya maisha, na muelimisha mwenzie kitu gani. Hii ni moja ya miongoni.
Wewe una hofu ya Mungu?
Hofu lazima uwe nayo hofu. Ukiona mtu huna hofu basi huna imani. Yaani ukiona huna hofu wewe mwanadamu, hiyo ni mtihani.
Shishi ana hofu ya Mungu mpaka uliamua kumuoa ukawa naye.
Mwanadamu yote lazima awe na hofu ya Mungu, haijalishi kwamba awe nani. Yaani mwanadamu yote anajua yuko katika mgongo wa ardhi, lazima awe na hofu ya Mungu.
Unahisi wewe ni mume bora au ni mwanaume bora?
Naweza nikasema ni bora kwa sababu naamini ubora wowote kwenye maisha ukamwambia mtu jambo la kheri, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, hata rafiki au ndugu yako yoyote.
Unaamini katika kutafuta vya halali?
Mimi natafuta vya halali.
Unaamini hicho?
Natafuta vya halali, mimi sije kula haramu.
Nimekuuliza vote ili nije nikuulize swali langu hili sasa. Nataka uniambie Uchebe ni mtu aina gani? Nje ya ndoa na ndani ya ndoa, Uchebe ni mtu aina gani? Najua Uchebe tayari ushajibu, una hofu ya Mungu, mume bora, tayari vote ushajibu. Nataka uniambie Uchebe kama Uchebe ni mtu aina gani ndani ya ndoa na nje ya ndoa?
Sasa ukisema nizungumze kwenye ndoa, kwenye ndoa gani sasa?
Ndani ya ndoa ulivyokuwa kwenye ndoa na nje ya ndoa. Yaani Uchebe ni mtu wa aina gani? Unaweza kuanza ndani ya ndoa au nje ya ndoa.
Kwanza no, siwezi kuzungumza sana kwenye ndoa, labda nijizungumzie mimi tu ile yangu ya maisha ilivyo. Kwanza napenda cha kwanza kwamba kabla ya kufanya jambo lolote kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, haijalishi namkosea au simkosei, kwa sababu mimi ni moja miongoni sio mkamilifu. Na ninaishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu amenikadiria. Namaanisha kwamba naishi maisha ambayo ninachokipata naridhika nacho. Ukiishi hivyo basi kila sehemu unaweza ukaishi. Kama wewe sikutegemea kama leo utakuwa na Sudi, lakini mandhari unajua kuishi na watu vizuri, unaishi popote. Yeah.
Sawa sawa.
Uchebe, kuna kitu kimoja kikubwa ambacho napenda pia, nitapenda pia na Watanzania pia wajibu, ukijibu kwa uwazi. Mimi ni rafiki, mimi ni mshikaji wangu wewe, rafiki, lakini unapoambiwa kwa Uchebe sio binadamu, una utu, ni mnyama.
Kauli hiyo imetoka kweli kwa Shilole, imetoka kwa watu wengi wameisikia.
Hata hapa muda sio mrefu tulikuwa na champion Mwasani Mwakinyo, tuliposema Uchebe akasema yule mpiga wanawake. Hivi hiyo kuwa mpiga wanawake, kuwa paint, kuwa na taswira hiyo jina lako linapotajwa, ni kweli wewe ni hivyo na ina faida gani kwako?
Basi ndio wanawapiga watu wanawake wengi barabarani, kwa sababu mimi natembea na watu alhamdulillah, wafanyakazi wangu wengi ambao wanapata riski ni wanawake. Mimi gereji 100% wanaume ni wachache na wanawake ni wengi sana.
Unajisikiaje ukiambiwa kuwa Uchebe hana utu, Uchebe ni mnyanyasaji, Uchebe yani ni mtu ambaye anafika hatua anaweza kukuthamini wewe kama ni binadamu? Unapigaje? Kwa sababu hiyo kwa mtu ambaye alikuwa ex wife wako alisema wewe huna utu.
Okay. Yaani hakuna mwanadamu yote ambaye si bora kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu hapa ni bora, ndio maana tunapumua. Sasa kuna vitu vingine akasema mwanadamu ni mitihani tu, kwa sababu mimi sio, yani hakuna mkamilifu. Kuna sio huyo tu, hata kuna wengine wanaweza kumwambia hata mama yake mzazi anamtukana. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba sio kila mtu kwamba ulichojaliwa wewe una akili kuzungumza jambo lolote kwa mwenzio, ikiwa mwanadamu mwenzio kwamba unajua hili nikilizungumza itakuwa baya au zuri. Ukiona umepewa hicho kitu basi wewe shukuru Mungu. Kwa hata chizi yule unayemwona kwa barabarani, ili uone ana thamani yule, wewe mgonge na gari, afu serikali itakuchukuliaje?
Sawa sawa.
Yeah.
Unajutia tukio lako la kumpiga Shilole ndani ya nafsini mwako mwenyewe, hata kama vilipita nyuma mlisameana, je, lakini unavijutia vile?
No. Baya lote lazima ujutie kwa mwanadamu. Ukiona ujutie basi wewe nafsi lawama, utakuwa farata una akili.
Hapo
Hata wewe pia mtoto anayesababisha. Unajua kila jambo linasababishwa, eh? So hata ukitukuta mara nyingi sana ikitokea hapa, nilikuja gari nikakuta nimepata ajali hapa, lakini nakuja kuzungumza nikaambiwa bwana huyu alilewa sana, akawa anapata stress katika gari akapata ajali. Kwa hiyo sababishwa na nini? Sababishwa na pombe. Kwa kila jambo lina sababu na linasababishwa. Inategemea tuna behave vipi sasa mpaka mtu unafikia vile ujue inakuwa late kidogo.
Sasa hivi Shilole bado ni mke wako?
Yeah. No, siwezi kusema vitu kwa sababu gani? Si halali yangu mimi kuvizungumza vitu halali au si haramu kwa kama unachokisema wewe, lakini ikiwa tayari kwa uwezo wa Allah mimi nitazungumza, lakini bado sijawa na wakati kukizungumza kitu ambacho kwa sasa hivi yeah.
Ni mke wako au sio mke wako?
inasemekana
Yaani hata hiyo pia yani
sasa hivi hata hiyo huwezi kusema.
No, siwezi kusema.
Kwa nini?
Umetoa talaka hujatoa?
Yeah.
Swali.
Siwezi kuvisema pia hiyo.
Gari unaotembelea ni la Shilole au la kwako? Kadi imeandikwa nani?
Kadi njoo ofisini kuonyeshe.
Bi mkubwa wako
Anakaa wapi?
bi mkubwa wako anasemaje kuhusiana na ndoa yenu kuwa katika mtikisiko?
Mitihani ipo na sifa ya wazazi, walhamdulillah wametutangulia kiakili na kila kitu. Kwa mzazi mwenye akili ndio maana amekaa kimya. Mimi mamangu alikuwa mtu wa mjini, angekuwa anazungumza kama anavyozungumza watu wengine. Kwa hiyo so anajua situation ya mimi mwanae kipo wapi, ndio maana iko cool. Ambia mwanangu, inna Allah maswabilina, kuwa na subira, basi wewe utafanikiwa.
Hakika Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri.
Kama kuna kheri basi Allah atakupa. Unajua unaponusurika na jambo, Mwenyezi Mungu ana njia nyingi za kukunusuru. Kuna kwa kheri, na maana kwa kheri mmeachana kwa wema, umeona bwana, na kuna kwa shari mitihani kama hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana kila namna kumtoa Mwenyezi mja wake katika jambo lote baya.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi ni kweli Make Shishi ameripotiwa akisema kwamba wewe ulikuwa unataka mgawane nyumba ile uandikwe jina lako, ukopee na nini?
Ukakope nyumba,
Naweza nikasema kwamba na sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu tena kwamba nina roho moja ambayo mzee wangu mimi alishaniambia na mimi nishamwambia. Ni babangu ana watoto 13. Ana mashamba mengi tu, ana maeneo mengi Mbeya na hapa pia. Lakini nikamwambia mzee, mimi vitu vyako siwezi kuvitolea macho, natafuta riski yangu, fantashil fil ardhi, natafuta riski yangu mimi. Hivyo mimi havinihusu. Umeuza au hujauza, au ulimwambia mamangu umempa hujampa, is I don't care. Kwa hiyo hata mimi nilipoingia sehemu hii ambayo nilipokuwa mara kwanza, sikuangalia chochote alichokuwa nacho. Mimi nilijua no, nikaangalia kwamba mimi ni Muislamu, na kama Muislamu mmoja miongoni mwa wanaume bidi niongoze katika familia, ndio dhima yangu kubwa.
ukaangalia mapenzi.
Kwa vitu vingine mimi naviangalia kwa sababu sifa ya mwanamke ambao inaoingiza sana motoni ni mdomo, ulimi.
Arrijalu qawwamuna ala nisa.
Yaani kheri kuifanya shari, shari kuifanya kheri. Kwa anayefanya hivyo namwombea dua tu, inshallah Mungu amfanyie wepesi, sababu naye uwezo kumsema kwa mabaya. Yeah.
Unampenda Shilole?
Sifa ya Uislamu inabidi tupendane.
Wewe kama wewe, acha Waislamu tupendane. Kumpenda kama kimapenzi.
Huwezi kuacha Uislamu sasa.
Uislamu sawa, tuna Yesu tunajua lazima hiyo ufanye. Na kuuliza wewe kama wewe kimapenzi, kimahaba, unampenda Shilole?
Siwezi kusema hivyo vitu.
Kwa nini? Kwa hiyo Shilole nikiwaza maana yako unasema wewe ulikuwa umpendi ile ukataka kumtumia mali zake, nitakuwa niko sahihi. Kwa sababu hapo huwezi kusema maana yake umpendi Shilole. Kwa hiyo Shilole akisema kwa alivyosema kuwa yule alikuwa hanipendi ila kuwapenda mali zangu, gari zangu, nimenunulia gari, nyumba akata nikopo, kwa hiyo Shilole yuko sahihi.
Yani haupo wazi. Nimemfungulia duka la spare.
Okay, sawa. Mara ya mwisho Mwijaku, unajua kwamba mtu alivyokuwa kwenye ndoa na nyinyi ndio mnasema kuna kheri nyingi zimebadilika, au sio nyinyi?
Ni kweli?
Sasa wewe nakuingia kingi kitu kama hicho. Wewe uko unamsifia dadako.
Kweli ndio nilikuwa ndio maana sasa hivi nikataka kuuliza unampenda kwa kweli?
La kuuliza no.
Alivyokuwa kwenye ndoa Shilole alikuwa kweli na kheri, nilikuwa namuona wallahi. Mimi ni miongoni mwa mtazamo kwenye redio.
Mpaka kufungua Shishi Food ile pale ile.
Alitulia, alibadilika.
Sasa
Mimi nakupongeza, ngoja kwa kabla hujaruhusu. Nakupongeza hadi kimaadili.
usiani
Ila nataka uniambie wewe ndani ya nafsi mwako unampenda Shilole?
sasa ushaambia kitu kwa nafsi na mimi najua mimi siwezi kuambia dhahiri vitu kama hivyo.
Mbona ikasema dhahiri kuwa wewe ulikuwa umpendi, ulikuwa unatumia mali zako?
Kwa no, sasa akili ziko tofauti. Mimi ni mwanaume alhamdulillah na nina hekima.
Kwa hiyo Shilole ana akili.
No, sasa mimi ni mwanaume pamoja na mwanamke ni jinsia na mimi tofauti. Kwa hiyo usitake mimi ni force ujinga wa mtu na mimi nifanye huo huo.
Shilole mjinga.
Yani siwezi kufanya vitu kama hivyo. No, kama nimemove mimi mwenyewe najua katika nafsi yangu na move kitu gani.
Sawa,
Kwa hiyo kumove kwangu mimi siwezi kumpa faida mtu ambaye anatuangalia hapa. Kwa vitu vingine maisha mengine inabidi iendelee. Afu watu wajue kwamba sifa ya mwanaume kaumba koromelo. Afu ile koromelo sio la kunywa maji inatikisika tu, kukaa na kitu. Asiache tukae na vitu sisi. Sababu mwisho wa siku mwisho ubaya aibu. Anaifanyia ubaya unajua mwisho wa siku inakuwa aibu kubwa sana kwake. Afu mimi sijaja hapa kusema mambo ubaya au kumsema mtu vibaya. Kwa hiyo sio hivyo.
Baba Levo alikuwa ni rafiki wa familia yenu katika kiwango gani?
No, kwa sababu mimi jamaa hakuwa mwanangu.
Ha?
Hakuwa mwanangu.
Hajawahi kuwa rafiki yako.
na sawa.
Sasa anakuwaje karibu sana na Shilole asiwe rafiki yako?
Haijalishi hivyo vitu kwa sababu yani hata hiyo Sudi mjengoni kuna wafanyakazi wengi lakini sio wote ambao napati nao. Leo ni kweli kuna ushikaji na ukaribu.
Wote washikaji zangu.
Mwijaku ni mtu wako karibu sana, yani ni karibu, mpo karibu sana kibiashara, hata jambo lake anaweza kukwambia wewe, lakini mimi huwezi kuniambia kwa sababu ninapiga na simu tu mimi na wewe. Chebe gari mbovu njoo kwenye kipindi. Mimi yani sio mshikaji sasa. Ni marafiki tu. Unajua kuna ushikaji umeshibana, unakuja na undugu pia. Kwa hiyo mimi hakuwa mshikaji wangu.
Uchebe ki
Alipokuwa akija, manake inasemekana hata alikuwa analala kwenu. Sasa basi alikuwa ndugu yenu, ndugu wa familia.
alikuwa shida. Na unasema Waislamu ni ndugu, mimi ndio kusema sisi Waislamu ni ndugu.
Sasa mimi sio Muislamu mwenzangu yule sasa.
Tunapendana. Yule sio Muislamu. Kweli. Nani Uchebe?
Na unamzungumziaje? Je, alipokuwa na ukaribu wake na Shilole ulikuwa unakutatiza?
Yaani mimi napenda sana kumfuatilia mtu mwenye hekima na mwenye busara, afu kisha akiwa mtu mzima.
Kama mimi unapenda kunifuatilia. Nashukuru.
Umeelewa?
Uchebe unaonekana unajua sana dini. Yaani unaonekana matamshi yako, wallahi nasikia garaha vile kila kitu. Unasema bwana tumwachie Mwenyezi Mungu. Napendaga. Lakini muonekano wako na matendo yako yananipa shida, yananipa wasiwasi.
Tofauti, tofauti.
Kwanza muonekano wako ukiangalia unasema oh bwana huyu kitu gani tupretend. Lakini la pili matendo unayoyafanya. Matendo unayofanya pia yanaonekana kwa sababu mbona dini hatufanyi hivi? Kuna mkono wa kupiga.
Kama kipi?
Umeshaona kidogo inanitisha, labda kuna suna yote nani tulikuwa tunapiga maswahaba.
No, kwamba watu wajue yani upungufu wa mwanadamu, uangalie kiongozi, uangalie mtoto, uangalie yote. Sifa ya mwanadamu tumeumbwa kukosea. Yani ndio sifa ya mja yoyote ambaye yuko hai leo anayeona kuniangalia mimi. Itawezekana nimekosea kwa njia nyingine, sio kwa njia ambayo nimekosea mimi. Kwa hiyo sio jambo la kutupenda kwamba ukamlaumu mtu ukasema vipi, lakini anapokosea sisi tumefunzwa kumwombea mtu dua, anapokosea muombea au mshauri kitu kizuri.
Kosea kupo. Naam, labeka.
Na sifa ya mwanadamu kwamba anapokosea hawezi kurudia tena, ndio sifa ya mwanadamu, na hata sifa ya toba ipo hivyo. Kwa kwamba sidhani kama mimi ni mkosefu sana, hapana, mimi sijafika huko.
Una mazuri yako yapo.
Na unapotaja baya basi kuna mema. Yaani penda kuwataja mahiri, shari achana nazo kwa sababu zile shari zinakufanya utashindwa hata kurudi kesho.
Yapo. Kabisa. Juzi ulionekana uko Zanzibar, alafu Shilole ilitoka kauli yake. Umesikia? Juzi ulikuwa Zanzibar, sijajua ulikuwa vacation au nini.
Sudi.
Then Shilole akasema naombeni mniombee dua.
Vake.
Naombeni mniombee dua nisije kurudi kwa Uchebe. Na mkiona nimerudi sio kwa akili yangu. Kauli hiyo kwako uliichukuliaje?
Alienda kwa mashehe.
Hiyo kauli kwako uliichukuliaje? Kama binadamu, kama una nyama, kama Muislamu.
Naweza nikwambie kitu kimoja. Ndio maana tuliambiwa, yaani mimi napenda sana kuvizungumzia vitu kwa sababu naamini kwenye mitandao hivi vitu vipo na vitabaki sana. Bora vibaki vya kheri sio vya shari. Unajua tuliambiwa hata sisi moja miongoni Waislamu, sio Muislamu, mwanadamu yote akiwa mwanaume tu, kwamba tuliambiwa watoto zetu mitihani, mali zetu mitihani, hata wake tunaooa ni mitihani pia, ishi nao kwa akili. Umeelewa? Kwa sasa mtu anapozungumza vitu kama hivyo, mimi kunistua.
Ulichukua kwa kawaida.
No, afu mimi hata sijui, kwa sababu sifuatilii sana.
Lakini hiyo ulisikia hiyo kauli.
Yaani mimi sijasikia, nisiwe muongo.
Sawa, mimi ndo nakwambia hapa hiyo kauli.
Mimi wewe ndo unaniambia hivyo.
Sawa, hiyo kauli alisema na baada ya kuona huko Zanzibar akasema, akaambia jamani, naombeni mnisaidie, niombeeni, alisema mniombee nisije kurudi kwa Uchebe, na mkiona nimerudi kwa Uchebe, shime shime, sio akili yangu mimi, sio akili yangu, nitakuwa nimetengenezwa, nimepikwa.
Kwambia kitu kimoja Mwijaku. Unajua mna jambo jema kama mkiwa mnaishi kwa kheri. Mimi babangu na mamangu waliachana kwa kheri sana, ndio maana wanapigiana simu. Lakini mtu ambayo mmefanya kwa mabaraa, umemfanyia mwenzio jambo baya, haijalishi mwanamke au mwanaume, katika mmoja ni ngumu sana kujirudi. Hata jamii itakuchukulia tofauti. Achilia mbali sisi ambao tunajulikana, hata katika watu wengine ambao wanaishi public na maisha yao. Kwa hiyo ni ngumu sana, hata mimi siwezi kukubali pia. Kwa lazima mtu kujiami, mwanadamu ipo hivyo. Kuna kukimbia au kutokukimbia, kwa mimi nitamsubiri tu. Yaani iko hivyo. Na sifa mwanadamu kwa mbwana haya.
Kwa ulikuwa wapenda watoto wa Shilole?
Sawa sawa.
Bana, labda nikwambie kitu kimoja kwamba unapoenda kuoa sehemu ukakuta familia nyingine, mtoto ni ngumu sana kukuelewa, lakini anakuta mama ndo atafanya nini? Lakini kuna mpaka mtu anakuita mjomba, anakuita anko, anakuita baba, kuna mapenzi ndani yake.
Kwa mwanzo ilianza anko, mjomba, mpaka wakawa wanakuita baba.
Mpaka mtu anaitwa baba ujue kuna mapenzi.
Hivi kwa nini hamkupata mtoto? Ilikuwa inatokana na mipango ama kwamba msipate watoto ama ilikuwa tu bahati mbaya?
Au lishe tena nikukumbushe, au lishe fulani ulikuwa uzizingatii. Kuna lishe fulani nitakwambia zinatoka kwa nani, huyu nakupa siri hiyo. Huyu hapa huyu. Juu. Au lishe hizi zilikuwa ziendi vizuri hizi.
Aha.
No.
Mambo ya lishe zingatia, je, nutrition.
Mimi bana Mwijaku, si mimi na mtoto na naamini alhamdulillah niko vizuri.
Una mtoto kumbe?
Mimi na mtoto alhamdulillah wa kiume na miaka 5 tu Anwar. Na ninajiamini sana, na ninajiamini niko vizuri.
Mashaallah, jazakallahu khairi ya zawja. Uko mzima, uhitaji lishe.
Mimi sihitaji chochote. Yaani mimi naomba Mungu tu anipe mtu wa kuzaa naye mwenye kheri na mimi siombi kingine. Na cha pili, mimi sibebi mimba, wanawake ndio wanabeba mimba. Kwa maswali kama hayo muulize wanawake. Mimi kazi yangu ni kuweka mzigo na kuondoka.
Kupanda. Kwa hiyo ulikuwa unapanda unapambana nao mwenyewe.
Taarifa zinasema kutoka kwa Shishi kwamba ulikuwa umepata mtoto mitaa ya Mbezi huku.
Tena Sudi, ngoja Sudi, ngoja.
Wa nje sasa ya ndoa yako.
Wewe ulinipigia nafika mwezi au miezi miwili au mitatu. Ulinipigia simu natoka msikitini ukaniambia Uchebe, nasikia una mtoto Mbezi kwa Zena, si ndivyo? Lakini mpaka leo ukunishangaza kwa sababu hiyo ni kazi yako. Kazi yako ni umbea na kupewa jambo lolote. Lakini itegemea wewe lazima ulilete kwa wanazengwe.
Ulifanyia kazi.
Sababu moja ni kazi yako pia. Kwa hiyo sikukupinga, lakini ningasema mimi ndio mwanaume ndo najua nilipokojua wapi. Lakini vile vile nikaamini mimi ndo mkweli, hamna mtu mwingine wa kulihakikisha hilo jambo. Na sitaki kubishana na wanazengwe sababu sturieni. Subira ndo kila kitu. Mpaka leo mimi sijaletewa mtoto.
Inna Allah ma'a sabirin.
Au uliniletea mtoto? Au yale kupigia uliniletea mtoto?
Shishi anasema umeconfirm.
Useme niwe confirm, damu yako iwe confirm
Shishi ndo
Mkojo wake ndo
ipotee.
anasema.
naujua.
No, yani Sudi, mimi ni mtu ambaye napenda sana watoto. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata mwanangu yeye ni kabla alitokea tofauti na mwenzangu ule wa kwanza, nilimchukua mwanangu mapema sana, niliomba, nilifanya toba sana, nikamuomba sana. Naomba nimchukue mwanangu. Najua hata serikali hairuhusu kumchukua mtoto katika miaka mitatu, wanaruhusu katika miaka 7.
Saba.
Lakini mimi niliomba sana nikapewa mtoto kwa miaka 4.
Uko unakaa naye kule kwa Shishi.
No, mwanangu yuko kwa bibi yake. Mama yangu mimi.
Mama yako.
Kwa sababu napenda nimuone anytime.
Ama kule Shishi alikuwa pendi kule sehemu.
No.
Shishi ndio kule alikuwa sehemu mkubwa.
Sasa kwa nini msingekaa naye mtoto?
Hiyo mimi kama mzazi najua nafanya kitu gani. Unajua mwanaume ana akili nyingi sana. Haijalishi umemwoa mwanamke design nani, hata akiwa yuko vipi, lakini mwanaume hata akiwa na miaka 15. Kwa hiyo mimi nina akili nikajua nafanya kitu gani, mwanangu nimtengenezea mazingira gani ili aishi.
Sitaka kumuingiza deep sana, sitaka kumweka, kwa nilimweka kati tu kwamba ajue bibi yake yupo, mama yake yupo, mama yake yupo, baba yake yupo.
50-50. Babake.
Na mama yake si Shilole pia?
No,
Uchebe.
Ngoja ngoja ngoja.
Nani mamake?
mtoto yote akiwa mdogo anayekutana naye hata ni kina anayesema, haijalishi hata ulomtaja ni mama yake yote, akiwa ni mama afu kazidiwa umri anaweza akamzaa. Hata mimi akija mtu hapa amenizidi umri anaweza akanizaa ni mama yangu.
Au haukuwa unamwamini Shishi kwenye malezi?
Sisemi hivyo kwa sababu kila mtu alifika hatua na anajaji familia yake, na tumekutana kila mtu ana familia yake.
Kwa kila mtu akanajali familia yake na
Yaani kila mtu alikuwa anaijaji familia yake mpaka tumeunganisha familia, na maana kila mtu alikuwa ana play part katika kitu ambacho anaweza kukifanya.
familia yake.
Yeah.
Uchebe, nikisema katika maisha yako nikuuliza katika nafsi yako ushai kujutia, umejutia uamuzi wa kumwacha mama watoto wako kuja kwa Shilole, labda ukahisi huku umekuja kuharibu brand yako, kuharibu maisha yako. Ushakutana katika maisha mawazo? Mungu anakusikia hapo, honestly speaking, mama watoto wako labda alishawahi kufanya kitu kibaya, yaani cha kumwacha ule mzazi mwenzio ukaja ukakimbilia kwa Shilole. Ushai kujutia?
Mimi sijakimbia kwamba najua, ndio nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, bora Mwenyezi Mungu akunyime hata pesa akupe akili. Akili ni bora sana. Sababu ningekuwa chizi msingeniita hapa kwa sababu najitambua. Kwa mimi najua nafanya nini kama mwanaume, na kila mwanadamu ambaye anajielewa kama mimi naweza nikasema kiupande wangu na schedule ya maisha yangu najipangia. So kwa nilipanga maisha yangu kadha kadha kadha, nikaamua nimeweka pembeni, nikaamua tena Mungu akajalia inshallah 1 2 3 nikaweka pembeni. Kwa moja miongoni niseme vibaya kwamba mimi sijui kesho yangu, lakini hata sijui Mwenyezi Mungu wale anikutanisha na vitu kama hivyo, lakini naomba sana kheri tu asiniwekee mabaya.
Mungu asiweke mabaya.
Kwa sababu hakuna mtu anayependa yani asiyependa furaha ya familia yake, asiyependa kuona familia yake kakaa bora. Sasa inawezekana tuweza kaa ukawa bora mwenzio si bora, sababu tunatofautiana.
Una mkono wa kupiga, sisemi ndio wala una mkono.
Hata una mkono Mwijaku, una mkono.
Hata mimi na mkono wa kupiga. Sema mimi mkono wangu si
Haijalishi kwamba unaweza kaa unamfanyia hivyo mwenzio, lakini wewe kwamba anakustiri tu, kama yule ana iko hofu ya Mwenyezi Mungu kwamba nikimdhalilisha mume wangu anafanya kazi kajidhalilisha na yeye pia, aje akajikosesha na ndoa yake, kwa sababu mume wangu anafanya kazi katika jamii.
kabisa kabisa, hiyo ni kweli. Kajidhalilisha yeye.
Umeona, anaweza kukosa kazi kwa sudi asiende tena, au tukakata hivi mambo mengi akavurugika. Kwa hiyo naamini kwamba nikimsiri mume wangu basi Allah anakustiri siku ya Kiyama.
Kabisa, ni kweli kabisa.
Wapo wanawake wanajielewa, sababu hata sisi tunawasiri sana wake zetu au tunawasiri sana mahusiano yetu. Sababu tunaamini tukiweka dhahiri ni watu ambao wanajulikana, ni aibu.
Aibu.
Unaweza kumkosesha mtu kazi serikalini hivi hivi, unajua kwa kauli no, kwamba unavomtajia mwenzio mabaya yake unaweza kumkosesha kazi kubwa sana katika jamii.
Tayari una mtu?
Umeelewa? Na sasa hivi alhamdulillah Mheshimiwa Rais anawaangalia sana watu ambao wanaofahamika kama wasanii, wanaangaliwa sana. Kwa hiyo akiwekeshwa doa kidogo basi vitu vingi anapishana navyo. Kwa hiyo ukivifikiria hivyo inabidi tu unyamaze, unamuomba Mwenyezi Mungu basi.
Unahisi swali langu hili nimekuwa nikijiuliza mwenyewe moyoni mwangu. Shilole ameongea sana kuhusu wewe na anaonekana ameumia sana.
Yaani kapaka.
Yaani umemuumiza sana. Nataka neno lako moja kwa Shilole. Unamwambia nini kama mtu ambaye ulishare? Kwa sababu wanasema mwanamke ukishare naye kitanda ni msiri wako. Una neno gani la heri kwa Shilole? Lakini jua Shilole anataka kumwambia ameumia sana. Shilole amekusema sana vibaya.
Kasema vibaya?
Na tume
Nani hajasema vibaya Shishi, kwa sababu kama umemfuatilia vizuri Uchebe akiongea amesema kwamba mwanadamu anagundua na kosa lake na nini na nini. Yaani yeye Uchebe ameshakubali kwamba alikosea na kwamba hatorudia, kama
amekosea. Ndio. Ndio.
Sasa unanisemea sasa Sudi.
umemfuatilia vizuri.
Umesema kweli. Lakini mimi nataka kusema tuache hilo.
Sudi, usinizungumzie katika nafsi yangu bana, wakati mimi na protokoli zangu za kuishi katika ulimwengu huu. Sasa ukinipangia kwamba eti Chebe kasema hichi kasema hichi, sasa mbona unanilisha Chebe?
Mimi ndo nilivyoelewa tafsiri ya
Labda
Basi ulisema
maneno
ukinielewa.
binadamu wote tumeomba kukosea.
Tumeomba kukosea, haijalishi mtu anakosea wapi. Bana, kuna watu wamegonga watu, wameua watu hapo.
Si ndio Na umesamehewa.
Wamesamehewa, mambo mangapi yanatokea?
Ndio hilo ndio sio kajiongeza ndugu yangu.
Sasa usijiongeze, ajiongeze kwake, sio kwangu.
Haya, una neno gani Neno gani pupa, neno gani unaweza kumwambia Shishi kama alikuwa mzazi, alikuwa
Sawa.
Sio huyo tu, Mwijaku mitihani iko mingi, hajaumbiwa huyo tu.
mwenzio?
Mbona kila kitu yeye jamani? Hata una mitihani yako na mitihani yako.
Sawa, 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 tuache.
Kwa kwamba haya,
Ikitokea mimi nataka kujua kumwambia kuna ule ujumbe, yani chochote kumwambia mimi nakupenda.
mimi nawaambia wote wanaokosea.
Waambie sana.
Tuma salamu.
Mimi natasema wote wanaokosea ambao katika ndoa na sio kwenye ndoa. Kwamba wajue wanapovizungumza hivi vitu Mwenyezi Mungu azza wa Jalla anavinakuisha, ni kwamba anavyoona karamu. Unajua mimi kitu kibaya kama maandishi, yani muogope Mwenyezi Mungu na toto ni anasema teknolojia ya maisha na maana social network. Hamna kitu kibaya na haramu Mwenyezi Mungu anakichukia sana. Wailu likulli umatil lumaza alladhi jamha malahu waqtara yaksabu anna malahu yaqral.
Umadhatil lumadha.
Ni kitu kibaya sana kumsengenya mtu, na kitu kibaya sana Mwenyezi Mungu anachukia kuyasema mabaya ya mtu. Sababu huo kwenye ubaya ulikuwa unasema hivyo, je, ulikuwa una furaha au ulikuwa una hasira? Umeelewa? Je, unachokisema hivyo, je, kwa mambo yote ambayo mtu umeyafanya mwanadamu wote, na maana jema huyo? Hakuna mwanadamu ambaye ana jema. Umeelewa? Sasa kuona wahusia watu walikuwa kwenye ndoa, hakuna jambo zuri ambao watafaulu katika ndoa yao na Mwenyezi Mungu atawasimamisha kama kustiriana. Yaani kama wanavyostiriana wakiwa kwenye utupu wao, Mwenyezi Mungu ndo anaridhia, kwa sababu ukimwingilia mtu mkeo una fadhila, unalipwa, unajua.
Swawabu unapata kabisa.
Tena haswa anapokaa akakulilia vizuri una fadhila kubwa. Na unapoenda kufanya zinaa, mimi namshukuru Allah.
Na umezichuma wewe. Wallahi kwa neno umezichuma. Wallahi Shishi alikuwa anakulilia mno. Ya Allah Uchebe.
Kwa hiyo naweza nikamwambia
Ya Allah Uchebe. Ya Allah Uchebe. Ya Allah.
alikuja kubana.
No, Sheikh Sunna ni kwani uongo?
Sasa unachokisema lakini sunna kwa yule mtu ambaye anayefanya.
Wa halali yako akikulilia.
Kwa hiyo nawahusia kwamba tustiriane. Tustiriane, mitihani ni mingi, sisi ni wanadamu, hususan tuko kwenye mambo kama nyie, Mwijaku napenda sana mkeo jinsi unavyoishi naye. Sasa hivi alhamdulillah, ni jambo la kheri kuwa namuhusia pia, hamna jambo jema kama kustiriana tukiwa watu kama nyie wanandoa.
Nashukuru sana. Yuko chini hapo ananisubiria tena.
Na Mwenyezi Mungu anakasirika sana unapomdhalilisha mumeo au mkeo.
Kabisa kabisa. Uchebe miongoni mwa watu na niliwahi kusema. Hii nasema nikiwa na akili timamu, ulimbadilisha sana Shilole ambayo tulikuwa tumemzoea kwenye mitandao, wa kuvaa vibaya, akiruka hivi, maumbile yake yanatoka nini. Ulijitahidi kadri ya uwezo wako. Shilole akaanza kuvaa majuba, akawa anaweza hata kuyapigia picha na kuyaposti. Ilikuwa si kazi rahisi kiukweli. Kitu gani ukiacha hicho, kitu gani kingine unajivunia biidhnillahi lillahi rasuli siku ya mwisho mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ndio maana
Mimi mfano kuinuza nitakwambia najivunia kumbadilisha dini mke wangu kutoka Ukristo kuja Uislamu na kufanya maamali njema. Japo kidogo muda mwingine ajisahau ni tumeumbiwa binadamu. Kwa hicho nilichokiona kwa Shilole ulichokifanya, je, kitu gani kingine ambacho unajivunia umekifanya kwa Shilole? Hata ukifa kesho kesho kutwa atakukumbuka kama binadamu mwema, hata kama asipokisema ndani ya nafsi yake.
mimi naweza nikasema jambo jema linajitangaza na mpaka wewe umejua, na pia hakuna jambo zuri kama ujisifu kwa jambo la kheri, sio kwa maasi. Kwa hiyo nasema alhamdulillah, sijai kukosea, na mimi yoyote ambaye ninakuwa naye karibu lazima nimuhusie lolote ambalo lilikuwa kidogo katika nafsi yangu. Maana tutashazoea kidogo pesa, kati kidogo hata kipande cha Mwenyezi Mungu, hata ile haya ukamwambia mwenzio bwana, kad qamati swala. Kwa mimi nikiishi na watu kama hivyo ambao moja miongoni katika mahusiano, kwa naamini moja miongoni ni dhima kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lazima niitekeleze.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unajivunia nini kitu chema ulichokifanya kwa Shilole?
Najivunia kwa Mwenyezi Mungu na nategemea fadhila, na fadhila siwezi kuziona hapa, lakini naziona chache sana, lakini mbele kuna fadhila kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Sawa sawa. Unasalimiwa na Jackson Rogatus wa kitaa cha kwa Buruda, unasalimiwa na Daudi Wakota. Ndugu yetu kaka yetu Fred Wa yeye anauliza, anasema kwamba kitu gani kilikusibu mpaka ukawa unampiga vile Shilole mpaka madamu namna ile kumpasua pasua?
Huyu anauliza kwanza, yupo katika ndoa au yupo kwenye ndoa?
Yuko kwenye ndoa
Fredo yupo kwenye ndoa?
Kwenye ndoa. Miaka mingapi?
na
Miaka zaidi ya 20 hiyo.
Miaka mingapi?
wanapendana na mke wake.
Miaka 20 huyo.
Basi naweza nikasema namwombea Mungu inshallah amtangulize. Alafu ni Muislamu au?
Yeye.
Sasa hapo tusende kwenye mambo ya dini.
Kwa nini tusiende?
Hujanielewa, mimi nina maana kuuliza hivyo.
Okay.
Kwani vibaya?
Kidogo tusiende.
Sio ni hujanielewa bwana.
Sawa, mwenzetu wa pembeni. Sawa.
Kani Muislamu na Mkristo sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu.
Sawa, sawa. Yeye ni Mkristo.
Okay, sawa.
Kwani kujibu Basi kama yeye ni Mkristo sasa nikamwambia kitu kimoja tu kwamba hakuna jambo lilokuwa jema Akiona shari ile kitu kimelala shari, ina maana shari inamaanisha jambo lote baya, hatakiwi kuliinua.
Yeye ni Mkristo.
Kwa sababu kama anavyodai ipo katika mahusiano, katika ndoa almost miaka 10 sasa. Je, ingekuwa taki upande wake katika mahusiano yake alafu mkewe anaulizwa hivyo angejisikiaje? Sababu hamna jambo baya Mwenyezi Mungu analichukia kwamba lile baya limeshapita. Alafu sio zuri mimi sipendagi kulizungumzia au sipendagi kumzungumzia.
Lakini Fred anawakilisha wa Tanzania, anawakilisha wa Mbeya, anawakilisha watu wanaopenda kufuatilia mahusiano, kujifunza, si ndio?
Sasa
Kwamba yani ilitokea nini mpaka ukawa unampiga namna ile Shilole?
mimi
Ama wewe ni mambo ya aina gani ambayo huwaga yanakukasirisha mpaka unampiga mwanamke
siwezi
Au yale maneno anasema kuwa
vile?
siwezi no.
ulilewa ulivuta bangi kimya ukampiga.
Waelezee, unajua unaangaliwa na watu wengi.
Yaani mimi naweza nikasema itaweza ikawa ni nafasi yangu au sio nafasi yangu, hata kwa watu wengine kulizungumza kwamba napenda sana nifanye jambo sio kwa kumridhisha mtu.
Hii ni nafasi yako mzee.
Cha kwanza napenda kumridhisha Mwenyezi Mungu kabla mwanadamu aina yoyote. Kwa hiyo naamini swali unauliza yeye, sijasema kwamba ni vibaya. Kama angekuwa anataka kujua hivyo vitu, kama mimi amenizidi umri, amenizidi kila kitu, kama ni mkubwa na miaka 10 sasa, angenitafuta pembeni, angeniuliza kama mkubwa anihusie au mimi nimuhusie. Sima naelewa?
Kwa nini pembeni?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa sababu
No, siwezi kuzungumza.
huoni kama yani bado picha yako utabaki na ile picha ya ukatili, au unaona fresh tu
Mimi naona sawa kwa sababu
ubaki na ukatili kwamba Uchebe katili?
bora ukaonekana mbaya duniani, akhera ukaonekana mwema. Mimi naamini hicho kitu Sudi, mimi Muislamu naamini hicho kitu. Kwamba bora niendelee kuonekana mbaya lakini na mema katika nafsi yangu ambayo nilikuwa nayafanya, ambayo Mwenyezi Mungu ndo anajua ya siri na ya dhahiri. Kwa sababu kuna mambo mengine ya dhahiri ambayo anayasema na mengine kuna yapo ya siri ambayo yapo. Hata mimi nina mabaya mengi wake ya siri lakini ya dhahiri ni machache. Umeelewa? So hata nikisema niyazungumze itakuwa leti maana nzuri, itageuka kiupande mwingine pia. Umeelewa? Kwa sipendagi kuwapa watu faida.
Ni vitu gani ambavyo vinamkasirisha Uchebe mpaka anaweza akapata hasira?
No, hata hivyo pia siwezi kuvizungumza sana kwa sababu vitu ambavyo mimi sipo navyo sasa hivi.
Umesema umekuwa mpya, umebadilika.
No, siwezi kuvizungumza kitu kama hicho.
Hebu si ndio umebadilika?
No, sijasema nimebadilika kwa sababu mimi bado niko vile vile, zaidi ya kwa umri unazidi kwenda, siku za kuishi zinapungua.
Uchebe, unajifunza nini kwenye ndoa yangu? Ndoa yangu mimi unajifunza kitu gani ndio umependa?
Kwenye ndoa yako, kwa sababu Mwijaku najifunza kitu ambacho cha kwanza tu ni ibada, alafu hamna jambo zuri kumbadilisha mtu kutoka kwenye jambo baya na jambo zuri. Kwa hiyo tegemea ujira kwa Mwenyezi Mungu, Allah atakulipa.
Mimi.
Alafu kwa sababu watu wajue kwamba sisi tuna uswali, sio malaika. Sisi ni wanadamu kama nyinyi.
Kabisa.
Itawezekana wewe mlevi, unakunywa pombe, unavuta sigara, labda unavuta maunga ama nini, mteja.
Tunateleza.
Sasa sisi hatufanyi hivyo vitu, hatufanyi hivyo vitu kwamba tunaonekana kama tofauti. Sisi ni wanadamu kama nyinyi, tunakosea. Ndio sifa ya mwanadamu, kwa sababu kuna watu wengine washangaga sana kwamba bana yule jamaa yule mswali afu namuona sehemu fulani, sio sehemu fulani. Usijichanganye na watu jamani.
Ukae kama bubu tena.
Sasa jamani, mtu unywe pombe wewe mfanya style yako itakuwa ni usiongee na watu. Sasa Sudi amenipigia simu yeye kuna mtu wake labda kuna yuko baa labda hapo, nikatai kwenda jamani. Kisa mimi ni Muislamu? Hapana, Uislamu umetengeneza mazingira kuishi kila sehemu, inabidi mtu uishi. Kwa watu waelewe hivyo kwamba sisi sio malaika.
Sawa sawa.
Yaani kuswali kwetu sisi sio kwamba tumekamilika, hapana. Yaani watu wajue hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Siku ya kwanza Shishi kuweka hadharani picha za akiwa na manundu yale ya kichapa ambacho ulimtembezea, ulikuwa wapi na ulipokea simu ngapi za kina nani, walikuwa wanasema nini?
Kwanza mimi nilizima simu kwa sababu niliamini kwamba vitu vingine unajua vinatokea. Sasa Mwenyezi Mungu fundi sana. Yaani anakupa mtihani na huyo mtihani huo mwanadamu anakujenga yeye mwenyewe, lakini mpaka namshukuru Mungu nimefika hapa, sijui hata Mungu anifikisha vipi au imekuwa yani mpaka nafika hapa yani hata sijui imefika vipi, lakini kwamba nilipigiwa simu nyingi, watu wanaelewa, walikausha tu kuna vitu hivi katoni. Nikisema katoni vitu ambavyo vimepita.
Imepita.
Kwa watu wengine wameelewa, wengine hawajaelewa. Na mimi siku hapa nielekeze jamii dunia nzima, itakuwa sio kweli. Hata Nabii Isa hakuweza kufanya hivyo vitu. Hata Mtume sallam hakuweza kufanya hivyo vitu. Kwa wachache walikuwepo, wengine walifanya kheri. Kwa nilipokea mwisho wa siku iliniumiza, lakini kwamba unasema Allahu yaalamu, tunaacha Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Na ilikuumiza kivipi? Yaani ilikuumiza kuuma au ilikuumiza siri kwenda hewani?
Iliniumiza kwamba Sudi hamna kitu kibaya. No, hamna kitu kibaya kama kudhalilishwa Sudi.
Ni kudhalilishwa. Kwa nini unasema kudhalilishwa? Na kwani ukuwa umempiga kweli?
Kudhalilishwa ina maana kitu gani?
Zile picha sio za majeraha ambayo wewe uliyasababisha.
Hujanielewa sasa, nisikilize. Nasema tena, hakuna kitu kibaya kama kudhalilishwa, haijalishi liwe jambo baya au jambo zuri. Sudi, mimi nikimdhalilisha dada yako, umeona, hata utakuwa unamuone haya kumwangalia yule.
Kweli.
Alikuwa anakudhalilisha ama alikuwa analia na jamii?
Hilo ngoja basi. No, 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 kulia na jamii. Hata mimi nashindwa kulia na jamii bwana.
Mbona mimi unanilia?
Nashindwa mimi kulia. Siwezi kusema nalia.
Sasa wewe kwa sababu si ndo mtenda, yeye ni mtendewa.
No. Narudia tena, kila jambo linasababishwa Sudi. Mimi ningekuwa nina akili kama za watu wengine na mimi ningeanza kuyasema tuanze kubishana sasa itakuwa not fair. Sudi, bora azalilishwe mwanaume atasimama, hana hata haya, nitaendelea na kazi. Mwanamke akizalilishwa shekhe hata ndani hatoki. Alafu ukiangalia mtu ana mabinti wa kike wakubwa. Fikiria jambo, yaani unajua utakufanya jambo, fikiria kabla ya kutenda. Kwamba jua kwamba nikilifanya hili jambo itakuwa kipande tofauti kwa mwenzangu. Hata mimi na vitu kibao ambao nimekutana nazo katika miaka yangu minne hii, nimebehave vipi unadhani? Kwa utaanza kuyazungumza sasa bana nilifanywa hivi, ona mavideo haya hapa jamani kweli.
Au sema tu, sema hamna kitu kilichomuuma
Watu sasa vitu gani sasa?
Vitu gani hivyo?
bwana. Sisi kama kulala nje ya nyumbani.
Vitu gani eh?
Mke kulala nje ya nyumba, nje ya nyumba?
Yaani hivyo Sudi yani.
Jambo linauma sana. Unasemaje? Mke kulala nje ya nyumbani, jambo zuri.
No, si
Ah, Shisha alikuwa analala nje ya nyumba.
hata mwanaume analala.
Eti
Hata mwanaume analala. Au
Lakini
Mwijaku.
ulale?
mwanamke, mimi lazima niage.
Mwijaku.
Mimi lazima niage na nina sababu.
DC. Shisha alikuwa analala nje ya nyumba na mwanaume analala ndani ya nyumba.
Yeye anabaki ndani na arudi. Anamsubiri arudi.
Bana, tuambie Mwijaku Uchebe, eh? Tuambie.
Mimi nikitaka kulala nje ya nyumba.
Sio kweli, sio kweli, amekanusha.
Tuambie Mwijaku.
Shisha hawezi akalala nje, alikuwa anaheshimu sana ndoa yake.
We ngoja Uchebe. Kul haka wa inkana murwa. Sema ukweli ingawa kweli nauma.
Hata siwezi kuvizungumza hivi vitu.
Alikuwa sawa, kazima maiki.
Unaona ni sahihi?
Kazima. Si sahihi.
Unaona ni sahihi?
Si sahihi. Kusema
Tuyazungumze ya mkewe basi sasa. Ya mke wako wewe tuyazungumze.
mimi naaga. Mimi huwa nikilala nje naaga.
Tuyazungumze ya mkeo.
Sawa, mimi naaga naambia mimi sasa mke wangu si niko naye.
Usikubali wewe Muislamu mzalishe Muislamu mwenzio mwanadamu yoyote. Unakubali vipi umzalilishe? Yaani unakubali vipi yani kisa utrendi kwenye mitandao? Ina faida gani sasa mitandao mimi kwangu nikimdhalilisha? Hebu niambie.
Kwa hiyo ngoja kwambie, kitu kikubwa kilichofanya kukupa wakati mgumu sana mpaka unainua mkono kitu gani?
No, wakati mgumu.
Kikubwa kilichokupa wakati mgumu. Kwa sababu kama ulikuwa unaweza kuwa na subira wakati huu, kama unaweza kuwa na subira, ulishindwa vipi kuwa na subira ukiwa ndani usiinue mkono mtaje kwa mdomo?
Sasa uwezi kujua nilifanywa kitu gani, mimi ndo najua.
Basi subira una.
Basi inshallah.
Yaani kama ile subira ibidi uwe nayo chumbani, mke wangu nakustiri.
Sasa subira siko ina madaraja, subira ina daraja. Unaweza kawa mkeo anavuta subira yuko chini anakusubiri. Msubiri mkeo basi yuko na mwingine Mwijaku. Nimekuuliza swali nijibu. Haya, mkeo anakusubiri chini umevuta subira. Upo kwenye fantashuru. Haya, nakwambia basi mimi naenda kwa shoga yangu baa kunywa pombe, vuta subira na hilo utakubali?
Hilo siwezi.
Sasa kumbe umeona kumbe subira ina madaraja.
Hilo siwezi kuvumilia.
Basi inshallah tuyaache.
Hilo siwezi kabisa. Shekhe, hilo siwezi kuvumilia kabisa mwalimu wangu.
Sasa ndio naambiaga watu, unajua hakuna kitu kizuri, subira ni jambo bora sana kwenye mahusiano, kwenye ndoa ndio imeitizwa sana.
Kabisa.
Lakini pia hakuna kitu ambacho kinachomkwaza Mwenyezi Mungu bwana kama unapoishi na hususan mkeo, yani unaamka asubuhi wewe unaenda kuswali, anapika vitumbua. Ni jambo baya sana, linamkera sana Mwenyezi Mungu hilo jambo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima utumie akili na nguvu pia kumkataza mtu jambo lolote baya.
Ili arudi huko.
Sasa hivi Uchebe, ulikuwa huogopi kwenda kwa kupeleka ishu yenu kufika kwa mkuu wa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa enzi zile, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kupeleka kesi zenu?
Pro Ibrahim Christian Makonda mstaafu.
Yaani wewe unamchezeshea kichapo Shishi, alafu kesi inaenda kule, yaani tena wewe ndo unaenda yani kujisemea, maana ni kama ulikuwa unaenda kujisemea kwa mkuu wa mkoa aliyepita wa Dar es Salaam.
Wapi? Mimi yule namshukuru Allah kwangu hajapita, bado yuko hapa. Bado yuko hapa. Unajua na kufanya jambo lolote inabidi umshukuru, hajaishi ni kitu gani umefanya akufanyia. So ni mmoja miongoni nilikuwa ni mtu wa karibu sana katika familia yangu ambayo nilikuwa naishi. Sasa mimi kwa nini sijakufuata wewe sasa? Kwa nini sijamfuata Mwijaku?
Sasa yani kule, yani mimi ujue nachoona yani kwamba ile situation yani ni kama vile unaenda kujisemea ujue.
Yaani unajua achilia mbali. No, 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 no. Unajua yule mkuu wa mkoa akiamka asubuhi basi anaingia kazini, akirudi nyumbani tena kazi anaziacha. Ni kwa moja miongoni wa familia. Ndio maana hata unamwona behave sana, amefanya vizuri kwenye kwetu hapa.
Ukimuita bana mkuu wa mkoa bana na jambo langu, anakwambia jambo lako saa ngapi? Ah, mchana siwezi, nipo kazini. Ah, jioni basi sawa, anakuja kwa jambo lako. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anaishi na watu vizuri.
Mm.
Kwa kila mtu amemtumia the way jinsi alivyomtumia kwa wakati wake.
Lakini alikuwa akisuluhisha mara kwa mara changamoto zenu, lakini na wewe ulikuwa pia ukirudia
No, no.
kumpiga nani Shishi au uliacha?
Na moja miongoni
Na alisema mstaafu alisema.
Hata ule usiku wa Shishi hivyo nani huyu alienda kule nyumbani kwa mke wa nani.
mimi naheshimu sana, naheshimu sana maamuzi yake na ninapenda sana achonihusia jambo lote. Sijawahi kumpinga. Na Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi, kwa sababu naye mitihani imemtokea hapa karibuni kama mwanadamu, basi Allah atamfanyia wepesi, atampandisha daraja tu, lakini watu wengine
Mm.
Haya, kuna mtu kauliza hapa swali, hii message naisoma mbele yako
wakavifanya.
Mm.
ione. Kaka Mwijaku, naomba umuulize Uchebe, ni kipengele gani cha dini kinasema umpige mwanamke kipigo kile?
Wewe
La kwanza. Halafu mbona vipengele vingine anahusisha na dini, anahusisha sana na dini, la kwake la kupiga mwanamke hataki kuliongelea. Isomo sio nimeifoji. Umeona? Akisi umeona?
unajua mimi nasemaga hakuna, sisemi sasa na ni wajaji watu.
Eh.
Unajua Mwenyezi Mungu alipokataza pombe
Mm.
Basi hapo ndio unavyomkwaza.
ilivyoharamishwa, kuna ngoja
Anasema unazunguruka sana, kwa nini usiende straight?
sio kuzunguka sasa, siwezi kufuata anavyotaka yeye kwa sababu yeye sio Uchebe.
Ah, yeye kakuuliza, sawa. Yeye kakuulizaje?
Basi ajibu mwenyewe, mimi simjibu
Ah, yeye kakuulizaje? Isome ime. Ah, tunakuwa tumtendee yake Uchebe.
kwa sababu hataki kuelewa. Sasa mimi simjibu, aka comment kwenye Instagram yangu nitamjibu,
Haya, sasa twende kwa Suma.
Ehe.
sababu mimi anakuelewesha kwa anakuwa mbishi, maana yake nini?
Yeye ndo kauliza hivi, kanuni unaweza kutoa.
Alafu sifa ya Uislamu anapotajua Mtume inabidi unyamaze, alafu mtu aelewe.
Naam. Kabisa.
Alafu usitaki vitu vingine uviweke dhahiri kwamba eti wewe basi Uislamu mbona hivi? Hapana, si hivyo. Uislamu ni mwepesi sana. Sasa nikitaka ninavyotaka yeye hivyo, mimi nitakuwa namkosea hata Mwenyezi Mungu. Kama yeye anaelewa ana hofu ya Mungu.
Ile ilikuwa mtihani, ilikuwa mtihani, mapungufu.
Sisemi mtihani.
Ah, umetoka kusema mtihani ule.
Sasa yeye anavyosema yeye kwamba wewe kawaida kwa mesi yako anasema
Mimi namjibu ule ni mtihani kama mitihani mingine.
aje Instagram utamjibu.
Ah, sasa unaona kumbe unalazimisha aje Instagram. Ukija Instagram kuja kusema unatukana.
Mimi DM na wajibu watu vizuri alhamdulillah. Wenyewe wanajua na wananiuliza mimi maswali.
Kwa unashinda DM.
Ni moja Instagram naitumia vizuri. Mtu anapokuuliza unaona kabisa huyu ni mtu anajiheshimu, anakuta mimi na message, unajua nina message kibao watu wanakuambia kwa kheri. Nisiwe toka jambo limetokea. Sijapewa jambo lolote baya. Suma wallahi. Na usiwa tu niwe na subira. Wallahi wa billahi. Mwenyezi Mungu awafanyie pesa walikuwa wanatumia message yote DM.
Inna Allah ma'a sabirin. Hakika.
Wananiambia kuwa na subira, wewe ni mwanaume bora, unaongea vizuri, unafanya vizuri. Iko hivyo.
Kwa hiyo wewe kama mimi.
Narudia tena.
Ah, mimi sitaki kuongea sana. Na mimi nimefurahi kwanza umejifunza, unajifunza, napenda ndoa yangu jinsi ilivyo, napenda. Mimi nimeburudika. Endapo Mungu akujalia ukapata mwanamke mwingine sasa hivi, je, utanipa nafasi niongee na nyinyi kama familia? Kama mimi ambaye nipo kwenye ndoa tayari nimekuwa nguli.
Mimi unajua Mwijaku, umeona wewe una kheri zako na una mabaya yako.
Na kabisa.
Hata mimi niko hivyo hivyo. Alafu watu mimi nikamwambia waelewe, wewe sio malaika.
Ah. Kabisa.
Hata wewe ni mkosefu pia kama walivyokosea watu wengine.
Kabisa kabisa.
Sasa akasema watu wakashangaa, hey, Uchebe vipi sana muamini tena Mwijaku kwenye mambo yake tena vitu gani?
Ah, mimi sasa
Kumbe inawezekana wewe ni mtu bora kwangu kwa sababu cha kwanza umeoa.
kabisa. Kabisa.
Umeona bwana?
Kabisa. Nipe mkono kulia.
Kwa hiyo inshallah hilo ni kubwa sana, hamna lengo.
Niombee dua Mungu aniweke wepesi ndoa yangu endelee kuwa vizuri.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu kila jambo jema ndani ya ndoa yangu na mapenzi.
Basi inshallah tukutanishe katika familia yako.
Jazakallahu khair. Basi na wewe Sheikh
Pizo Sumalilo anasema
Inshallah.
ukioa nije.
kwamba huyu jamaa anapoonyesha anapiga hadi na spana. Unapigaga na nini yani mpaka mtu manundu yale vile au lakini hizi nako hizi.
Allahu akbar. Da, bwana watu ni mtihani sana kuwahusia wakaelewa, unajua.
Eh.
Yaani kuna watu unajua, sikiliza.
Asema nawe ulikuwa unauzi baada ya kumtwanga dada ukaanza kwenda gym unatuonyesha uza tata ile ilikuwa maana yake nini?
Hujaelewa? No. Nisikilize.
Yaani umekaa
Umesikia Mwijaku? Nisikilize Mwijaku. Mimi nafanya mazoezi, namshukuru Mwenyezi Mungu muda mrefu sana. Mimi napenda kufanya mazoezi. Ambacho tunakipenda kama swala na mazoezi. Napenda sana hicho kitu. Natumia muda mwingi sana kufanya mazoezi. Umeelewa?
Mm.
Alafu kazi ya Insta ni kufanya kazi na kuonyesha maisha yako ambayo unaishi, ndio kazi ya Instagram. Si ndivyo bana? Mwijaku umemposti mtoto, una enjoy naye, unacheza naye. Japokuwa unataitaki amuone yule anamtaja Mwenyezi Mungu. Sasa jamani mtu asifurahi. Sasa ukiwafuatisha wote ukitaka kuelewesha mabwana utapata tabu.
Eh. Mm, mm.
Tena sio kidogo. Na ukiwasikiza wanazengwe utapata tabu sana kuelewesha kwa sababu hawaelewi.
Mm.
Sababu na comment hapo simtukani au simfanye vibaya, lakini sasa nikasema jambo Allah kaharamisha pombe. Usikute naye mlevi tu yuko baka ajibu, mbona Uchebe anafanya hivi? Mbona Uchebe anafanya hivi? Sasa namuelewesha vipi mimi huyo?
Exclusive walioifanya Shilole juzi iliwatoa machozi watoto wa kike wengi sana. Kwa sababu nilikuwa naona comment, nilikuwa naona DM. Kwako ulipokeaje?
Sasa mimi sikuangalia, lakini mimi ilinisikitisha. Ngoja basi, ilinisikitisha kitu kimoja.
Social media huko. Haya, haya.
Utaweza ukatoa haya Mwenyezi Mungu, mtu hata asilia. Haijalishi Mkristo au Muislamu.
Kweli.
Atataja Mwenyezi Mungu hapa haya zote zinaa, shiriki, wale mshirikina fi nari jahannam, hata mtu asilie ya kidunia analia.
Ina jahannama. Kabisa.
Sasa uone kama ni hasara hiyo. Sasa mimi sipo huko. Mbora yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu akajutia anayafanya anatoa chozi. Nilie kwa ajili ya dunia mimi. Sasa nashangaa kina dada ambao walikuwa wanalia eti mwingine hivi, jamani, la hasha. Wewe dada unaniangalia mimi, je, una hofu ya Mungu? Elia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Usilie kwa ajili ya binadamu mwenzio.
Mwanadamu anakuambia hivi, unaposikia jambo la Mwenyezi Mungu au na wenzetu wa Kristo, kuna vitu ambavyo vinatokea kanisani bwana, kuna moja mbili tatu, lia kwa ajili padri kakwambia kitu kama hicho. Sasa unalia kwa vitu ambavyo hujui, maskini ya Mungu, unijui. Hata ufini karibu karibu na sisi hujui, maskini ya Mungu.
Aya analia kutokana na kuona mwanamke mwenzake akiwa amepata adhabu nzito. Hisia ndo zinazomfanya alie, sio kwamba anataka alie.
No.
Machozi yanamtiririka kutokana na vile alivyokuwa anazungumza, lakini picha zile za adhabu ambayo walikuwa wanaitoa.
Ndio maana nimesemaje? Hata
Yule dada akakujibu. Kasema, kaka, nimeona anavyokwepa kujibu maswali hayo kwa sababu anajua amekosea.
siwezi kumjibu.
Asihusishe udhaifu wake na dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuwapiga wake zake abadan, na si kwamba alikuwa hawamkosei.
Aya, hapo hapo. Hapo hapo. Aya.
Uchebe aache kujificha sana kwenye dini.
Aya. Namjibu kitu kimoja. Kwanza mimi usifananishe na mtume. Kakosea, haramu kwanza.
Lakini kigezo chetu Mtume, kigezo chetu ishini kwa kigezo cha
Kujifananisha. No. Si tunamfuata mtume tujifananishi naye. Mtume alikuwa akosei, unalijua hilo? Mtume sallallahu alayhi wasallam ni malaika, ni mtume wa kwanza kufanyiwa operation pasipokuwa kutumia hata sindano. Ni malaika Jibril alishuka akampasua akamtoa vitu hivyo. Usuda alitolewa mtume. Unalijua kwamba usuda alikuwa na mtume? Chuki, mtume sallallahu alayhi wasallam alitolewa kila kitu. Sasa mimi nimetolewa hivyo. Sasa wewe unifanishe mimi na mtume sasa hizi nina kibwenzi kichwani, nina saa, nina kila kitu hapa. Hem niambie. Sasa amenikosea, yani abidi afanye astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Bwana mstaghfiru, umemkosea.
Yaani wewe
Umemkosea mstaghfiru.
Sawa. Hivi ni sawa kwa mwanaume kutoa adhabu ya kichapo kwa mke wake?
kwani Sudi nisikilize.
Ni halali ama sio halali?
Yes or no, halali si halali? Jibu hivyo kifupi, usiweke ndefu. Uhalali si halali?
Unajua mimi nashangaza kitu gani unajua?
Sawa, wewe halali si halali?
Subiri basi, subiri basi. Unajua nashangaza nyingi kitu kimoja. Yule bibie kazi anayoifanya na akiwa ameolewa alikuwa na katika viuno anafanya kila kitu. Wewe ulikuwa uvioni hivyo?
Kabisa. Mimi niko naviona.
Nilikuwa naviona.
Unaviona?
Ngoja namuuliza huyu bwana huyu ambaye anang'ang'ania kwenye kupiga tu, yani angalia kwenye kukosea tu.
Nilikuwa hili swali nimelisoma alafu
Ngoja basi.
Ngoja tumsikilize Sudi na
tukatuma
No, no, no.
wewe.
Nakuuliza swali moja.
Alikuwa anaviona.
Wewe ulikuwa
Kabuto Onyango huyu.
Ngoja, alikuwa anaviona.
achana na huyo Kabuku Nyango. Umeona bwana? Kwa sababu akitaka hivyo nafasi ziko wapi akamuoe. Unajua vitu vingine ukitaka uone jambo lako, nenda naye kamstiri.
Akamwoe yeye. Kaoe uone shikasheshe lake.
Nenda. Maana ifikia tu unajua mtu usiwape manufaa sana ukajieleza sana. Ba, nenda kaoe.
Si upo wazi nimemwacha.
Nenda kaoe wewe afu tuone.
Muone timbuli lake.
Sasa bwana kila kitu bwana kupigwa, kupigwa, kupigwa. Bwana kuna mema alikuwa anafanywa hapo mko mmeoni.
Endelea kumuuliza. Endelea kumuuliza.
Kule kuna baya ambapo mtu anatokea kwa sababu mtu Muislamu hamna kitu kibaya. Unaambiwa kuna sadaka jaria, sadaka zenye kuendelea, kheri hizo, na kuna mabaya ambayo yanaendelea. Mimi ngaba na swali afu nimefungua labda na banda la kuuza nguruwe. Alafu kesho mimi nakufa na mjibu nini Mwenyezi Mungu? Watu wanazidi kupika pale, alafu naombewa dua, kuna kheri unaweza ukaipata.
Hamna.
Kwa hiyo sasa hao nisijichoshe sana, nisiwachoshe sana, nisijifanye mimi bora sana kushinda hata yeye mwenzangu au kwa watu wengine katika jamii wanaoniangalia sana.
Yaani tuna watu tunapenda kupata mtazamo wako.
I don't know. Sasa mtazamo wangu mimi
Je, adhabu ya kichapo ni halali kwa mwanamke Au mwanaume wanaokuwa katika
Tumlizishe yeye, mwamuulize yeye sasa. Muulize yeye, si mwanaume huyo?
Yeye hajapiga.
wewe ndo sisi wanataka kufahamu mtazamo wako.
Sasa sisi tunajuaje?
Yeye hajapiga mzee.
Wewe unajuaje Mwijaku?
Ila kweli ndio swali.
Wewe unajuaje? Au kwa sababu nishakuwa maarufu sasa hivi basi nikifanya jambo Uchebe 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 Uchebe, jamani. Wananichosha hata mimi mwenyewe. Wafikia tu hata wenyewe nao waende wakaangalie.
Unajivunia, ngoja kaa usiondoke. Angalia, unajivunia mema uliofanyia Shilole.
Nimekujibu swali lako.
Hakuna kitu nataka nikwambie.
Hata mimi najivunia pia kukwambia wewe fanya ibada.
Umempiga mara ngapi Shilole?
Bana mimi sijui bana.
Ngoja tumalizie kwanza la mwisho.
Angoja.
Niacheni bana ondoke bana.
Shekhe, inna Allah ma sabirin, hakika Mwenyezi Mungu.
No, yani tunataka kufahamu mara ngapi au hazihesabiki.
Subira hii ya kutafuta riski mnapata nyinyi, unajua mimi sipati.
Shekhe, subhanallah, elimu unaotoa shekhe ni subra, ni
Unalijua hiyo? Nyie mpo kazini hapa. Mimi sija kutoa elimu hapa. Mimi sija kutoa elimu. Kutaka kufuata mimi kutoa elimu. Misikiti ipo, umeona madrasa ipo.
Unaendaga msikitini?
Mimi namshukuru Mungu natenganga muda wangu kabla ya kuna mambo mengi nataka.
Swali la mwisho, sawa.
Ulikuwa ukishampiga Shilole unampeleka hospitali baada ya kumuumiza?
Swali la mwisho, Uchebe, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini, shekhe, la mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho.
Bana, niambie.
Hili kwa nasemaje? Sudu kwa nasemaje? Malizia la kwako.
Nasema yani kwamba ukimpiga Shilole alipokuwa akiumia na mkono msindikiza hospitali.
I don't know, sijui.
Haya, sikia la mwisho la kwa ajili ya dini, Sheikh, biidhnillah, biidhnillah, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini.
Ulikuwa unalipia labda gharama za matibabu yake?
Nataka kukuuliza swali kwa ajili ya dini na ulijibu ili Waislamu na watu wote waelewe. Sawa? Ukiacha yote ups and down, magumu uliopitia hivi na hivi kwa Shilole, ni kupewa nafasi ya kumwambia naomba msamaha Shilole. Utafanya hivyo?
Bana, achana mimi bana.
Sheikh, utafanya hivyo?
No, siwezi.
Huwezi kumwomba msamaha?
Eti
Siwezi.
Basi malizia hivyo. Sheikh, ngoja.
huwezi kama umewahi kulipia gharama za matibabu za Shilole baada ya kumtembezea kichapo?
Niacheni niende.
Sheikh, wewe ulimuingiza Shilole kwenye dini.
Unanichosha bana.
Ulikuwa unaishi na Shilole anauza baa.
Can you story?
Na ulikuwa unapata vile vitu unaenda kufanyia mema. Kwa hiyo mbona uko uione hiyo?
Nikwambie kitu kimoja. Unapotaka kumuelimisha mtu siku zote, huwezi kutumia nguvu sana, huwezi kutumia mema sana. Kauli nzuri sana kuwa uko deep, upo kati tu. Unaelewa eh? Kwa hiyo mimi najitahidi kwa uwezo wangu inshallah, hivyo nimefika.
Umewahi kulipia gharama za matibabu ya Shishi baada ya kuumia?
Sijui bana, acha
Alafu Shilole, ni kweli
Umewahi kumwambia
kunichosha.
Shilole amewapangia nyumba?
pole? Umewahi kumsindikiza hospitali?
Wanachosha.
Bwana Uchebe hataki kujibu.
Unasema hebu uliza, yuko pale karibu, uliza.
Uchebe, ni kweli Shilole amekulipia gereji, kakulipia nyumba, kakulipia gari na ahlal bait yako wote, ni kweli? Hili ndio swali kubwa la mwisho. Ahlal bait yako yote Shilole ndio amefinance nyumba, bi mkubwa.
Basi mimi labda kwa sababu nakuheshimu Mwijaku, nakwambia kitu kimoja.
Njoo kabisa kaa.
Mimi sikai, mimi sikai, mimi sikai.
Haya, haya.
Yaani Mwijaku, maybe before hata ya kukutana huko nimekutana kuna jishughulisha na mambo yangu. Umeelewa eh? Na mpaka sasa najishughulisha na mambo yangu, umeelewa? Mimi naweza nikasema mama yangu toka ameachika na babangu ni muda mrefu nampambania mama yangu na mwanangu. Sasa ukiniambia kwamba eti mimi nafanyiwa jambo na mtu fulani sijiwezi kwa mtihani. Sababu hata mimi na mama katika riski yangu, jasho langu pia lipo kwake. Sasa ni hasara iliyoje kwa mwanaume ambaye hata riski ndogo shilingi ile akishinda kuitafuta. Mimi alhamdulillah napambana na mpaka sasa hivi nimeshikwa na kitu gani jamani? Mmeniita, nimekuja hapa, nimekuja na gari yangu nje. Umeona bwana, nimeacha mambo yangu yote, nimeacha kufunga vitu vyangu vyote, nina ofisi pia. Sasa ukiniambia kachangia mtu fulani, kwa nikosea Mwijaku, kwa sababu mimi napambana kazi zangu, napambana.
Kweli.
Mpaka leo mamangu mimi anaenda na watu wananipa kazi, wananipa kazi kwa sababu ya mtu fulani, hapana. Basi sawa, ningekuwa kwa mtu fulani, basi ningekuwa mwizi, tapeli, ningepewa kazi mimi.
Kweli.
Nisingepewa kazi. Kwa hiyo unapojiproduce mwenyewe ndio maana nafanikiwa.
Una kipaji chako na ujuzi wako.
Basi tuone sasa hivi kwamba nita uwezo wa kuishi kwa maovu maisha yangu na familia yangu au la. Au umenilipia kwenda Zanzibar tiketi ndugu yangu.
Umewahi kuomba radhi baada ya kumchezeshea kichapo Shishi?
Ewe, kumbe Zanzibar kulikuwa na mambo makubwa sana Uchebe. Ni kweli Zanzibar ulienda kukaa Kigoda na ukaombewa dua na ukataja jina la Shilole mara 12. Ni kweli? Ni kweli Shilole ulichukua kanga yake ukaitupa baharini?